Bwana, neno rest in peace, baadhi ya watu ndio itakuwa kwa saizi, watu wengine huku wakiomba Mungu ili jambo litekelezeke, lakini unaambiwa bwana, dunia ina mambo mengi. E Mungu Baba Mwenyezi unayetuona saizi, tunaomba uturehemu. Taarifa tulizozipokea na simu ambayo tumeipokea mpaka saizi kwenye hii chombo na taarifa ambazo zinazidi kusambaa mitandaoni ni kwamba simu ambayo inapigwa kila muda na mtu ambaye anasema yupo chini ya ardhi na amebeba mtoto mdogo, hana uwezo tena wa kutoka. Je, hili swala limekaaje? E bwana, ni hatari kubwa, lakini tunaweza tukasema huu ni kama janga la taifa, lakini anyway watu watazidi kutoa ushuhuda. Lakini usiku huu maneno ambayo bado yanazidi kusambaa kwa watu na vinywa vya watu na masikio ya watu ni kwamba baadhi ya watu hawana tena nafasi ya kuishi duniani kwa sababu hawana uhakika na mambo ambayo yanaendelea. Still mpaka saizi watu hawajui chochote cha kukifanya juu ya haya maswala. Mungu Baba wewe Mwenyezi ambaye yupo huku duniani, tunaomba ukatusaidie kwa hili swala. Mimi naomba wewe ambao unafuatilia na mimi, kumbuka kusubscribe. Bwana, tunazipokea taarifa nyingi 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 nyingi. Hali ya uokoaji bado eneo la Kariakoo inaendelea. Lakini pia katika hiyo hali iliyopo kwamba sitofahamu kwamba mambo mengi sana ambao yapo kule chini ya ardhi, watu wanakosa hewa, watu wanakosa oxygen kabisa, ambalo ni swala limekuwa zito, na baadhi ya watu wakidai kwamba kuna watu wamekufa na wengine bado sijafa, wengine hivyo. Taarifa ambazo zinazidi mpaka saizi zinasema bado watu ni wengi na watu bado wapo chini na hakuna uhalisia. Imagine toka jana mtu ajala. Naomba wewe ambaye upo karibu hapo, fumba macho, omba, afu muombe Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu tunaomba tusaidie kwa hili, maana sisi ni wakosefu kweli kweli. Mtu anaenda siku ya tatu hajala kitu chochote. Ndio hapo utakavyoambia Bwana ukuu wa Mungu tu unahitajika. Japo uokozi bado unaendelea katika hii mitaa, lakini mambo ni mengi. Naomba mtazamaji subscribe kwanza ili usikilize voice ambayo imetumwa mpaka saizi. Voice zinazidi kutumwa ni nyingi. Yaani unaweza kusema ina maana watu siku ya jana walikuwa kama wamechanganyikiwa au la, lakini saizi ndo taarifa zinazidi kusambaa na kuonesha kwamba wapo chini ya ardhi na wanateseka na wanaumia. Hakuna uhakika wa wao juu ya maisha yao, lakini wanazidi kumuomba Mungu awasaidie. Pia mimi na wewe tuzidi kuwaombea kwa sababu hatujui nini hatima yao. Mambo ni mengi, dunia ina siri zito, unavyoambiwa siku zote dunia ina siri zito. Naomba wewe ambaye unanitazama uweze kusubscribe, ulike, ucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zinapokuwa hewani. Tunazidi kuomba na kuzidi kusikiliza hivi vifo. Kwa nini lilitokea hili swala? Unahisi huu ni mwisho wa mwaka? Kwa nini tumebakiza mwezi mmoja vifo vinazidi kuwa? Tumebakiza mwezi mmoja na siku kadhaa tuweze kufunga mwaka, lakini unaona mastaa mbalimbali wanakufa, tunaona misiba mbalimbali inatokea. Jamani, hili ni hatari kubwa na ni kubwa mno. Baadhi ya watu wanasema kwamba shetani naye anafanya kazi yake. Kafara ya mwaka, usione watu wana maduka makubwa, mali nyingi, lakini tambua na ujue kwamba ni kafara ambazo zinafanywa kila mwisho wa mwaka. Makampuni mengi hayawezi kuendelea pasipo kafara. Kwa hiyo kafara hiyo inayotekelezwa ndio kafara ambayo itasababisha wao na watu wengine waishi maisha ambayo wao wenyewe wanataka. Tunaweza tukasema hivyo kwa maana nyingine, ili maisha yaende kuendelea lazima kuna vitu pia viwe vinafanyika. Naweza nikasema kwamba lazima mambo haya yatokee. Voice na kuwekea hapa uisikilize mwanzo mwisho, uone jinsi gani watu wanateseka na watu wapo chini ya ardhi na simu zinazidi kupigwa na watu wanazidi kuumia. Kikubwa na kuomba bwana usubscribe. Utasikia simu inaita hapa, tunaongea na mtu ambaye yupo chini chini huko ambako yeye atasema nini ambacho kinazidi kuwakumba na nini ambacho kipo huko chini ya watu wanavyoteseka. Bwana, nakuomba basi ukumbuke kabisa kusubscribe. Utasikiliza voice mwanzo mpaka mwisho, ndio utaona jinsi gani watu mambo bado ni magumu. Imagine ni siku ya tatu sasa tunaenda, ina maana kesho itakuwa siku ya tatu, mtu hajala kitu chochote, hajafanya chochote. Naomba kwamba wewe uliopo hapa kwanza mshukuru Mungu.
Upo hai, umekula mchana, umeshiba, kuna wenzako toka jana hawajala. Je, unajiuliza hao watu wamekosa kitu gani? Je, wamekosea nini? Lakini ndo hivyo, lile eneo tayari mambo yashakuwa tight. Kariakoo inawaka moto.